Ndugu wa Tanzania na Wanasiha, nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa ushirikiano mlionionyesha wakati kabla sijawa mbunge na sasa nimekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 2 sasa. Kazi nzuri imefanyika na miradi mingi imeingia ndani ya wilaya ya Siha, na mmeona nikitumia mifano michache, mtaona sehemu nyingine tumejenga madaraja na sehemu nyingine kuna lami inaendelea kujengwa, lakini vile vile utaona miradi ya maendeleo ikiendelea ndani ya wilaya ya Siha. Hayo yamewezekana kwa sababu ya ushirikiano mkubwa tulioupata kuanzia serikalini pamoja na wananchi wa wilaya ya Siha. Lakini nitumie fursa hii kuwaambia kwamba wakati naingia kwenye harakati za kuingia kugombea ubunge, niliamini kwamba pamoja na kusaidia wilaya ya Siha ili uweze kupata maendeleo, lakini vile vile nitatumia fursa hiyo kupigania maslahi mapana ya taifa letu, hasa katika kulinda rasilimali za taifa letu. Na nimeona nia ya dhati ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kutetea rasilimali za taifa hili, na nikaona leo tarehe 14 mwezi wa 12 2017 niweze nijiuzulu nafasi yangu ya ubunge na ili niweze kwenda kujiunga kwa vitendo katika kushughulikia rasilimali, kulinda rasilimali za taifa letu na kushughulikia matatizo ya wanyonge wa taifa hili. Najua singetaka kusema mengi sana, lakini aminini watu wangu wa Siha kwamba nimeona mbali katika maamuzi haya. Kikubwa ninachotegemea kwenu ni kwamba watu wa Siha mnipokee, lakini wana CCM napendekeza na nyie mnipokee ili tuweze tena kujiunga kwa ungo ya pili kuhakikisha kwamba sasa tunaingia kwenye kupambana na kulinda nchi na kulinda rasilimali zake kwa dhati kabisa na kwa vitendo. Nisingependa kuzungumzia nilikotoka, lakini watu wa Siha najua hili litawashtua, lakini aminini tu kwamba mlinituma niwe jicho lenu. Nimetizama, nimeona maamuzi niliyoyafanya, hamtakuja kujuta.